Kama wachawi wanaweza wakaja kanisani na viti vyao. Yaani mtu unafikiri umepanga kiti, na wachungaji mwe mnaombea hivi viti. Unafikiri umepanga kiti, kumbe mwenzio ana kiti chake. Unafikiri kakaa kwenye kiti ulichopanga, kumbe ana kiti chake cha nyumbani huko ndio anakuja nacho kanisani, amekaa pale na seti mitambo yao. Lakini asante Mungu ametuita, tunaona na tutawafumua by power, by force. Lazima waachie madhabahu, lazima waachie madhabahu, waachie watoto wetu, waachie vijana wetu. Mmetesa yatosha, lazima tuwasakame kama mende, tutawanywesha tasumu ya panya ili tu muachie kazi ya Bwana isonge mbele. Hatuna huruma na wachawi, tuna huruma na mbingu. Hatuna huruma na wachawi, tuna huruma na walioitwa. Lazima tuwafungue. Mmetesa nyota za watu, lazima tuwapige. Lazima tuachie. Yaani imefika kipindi hadi nafasi ambazo wachungaji takiwa tukae, wao wameweka vitu wamekaa. Aya, haiwezekani. Wakati wewe tulitegemea ndio utaimba, utashika mic uimbe, wao wamenyang'anya mic, wamenyang'anya na kipao, wamekuachia nyota la punda, unasotea maisha yako yote. Unasema tulimo kati mwa Yesu tukuinoma, kumbe uko nje ya site. Wezi wamekaa, wanakuburangata, wanakuvuruga, wanakubomoa. Na sisi tumechoka. Ili kanisa lazima tusakame wachawi wote. Mmekaa muda mrefu yatosha, na leo tutanyoka na nyie. Ilomba isikie, watu hapa wasikie, anga lisikie, ardhi na masikio, na hautakanyaga itakutesa. Ay. Hata usiku hamtalala kama muamini leo akapae mtu, lazima ukapigwe by power. Aya, niko kwenye hilo anga sasa. Nazungumza na watu kwenye anga. Hakuna kuruka wachawi leo na kuendelea mpaka semina itakapoisha. Tunaweka ukuta, haitakuwepo kafara wala hautatangulizwa. Tunawatanguliza wao katika jina la Yesu. Na wachawi waogo ukiwaambia tunawatanguliza, ila wao kutanguliza wenzao wanapenda kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumzia sehemu chache ambazo shetani anatumia ili kuchukua nafasi ya mtu. Na akichukua nafasi, amechukua hatima yako, amechukua mpenyo wako, amechukua ndoa yako. Sasa na Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo shetani yeye hatunaga mjadala naye, wala hatuwezi tukakaa meza moja na mashetani. Haipo kwenye kanuni ya kibiblia. Hao lazima wapishe njia. Nuru inapokuja lazima wenye giza wapishe. Hata kama mnatuangalia vibaya, hatungesema kana kakikuja basi afiki. Na kuambia huwezi kunimeza, utanitapika tu. Na kama uamini kataja hili jina katika ulimwengu wa roho ni shida. Pale Songwe walijikita kweli wachawi. Walikuwa wameweka kafara kama zote. Kila mwaka ilikuwa ni maajali. Sasa hivi tumetua mitume. Tulivyotua, kitu cha kwanza ni kuzuia kafara zote, kwamba wachawi wote Isongwe tuisile twebe kaja. Tumekuja wenye mji huu, mji Mungu alitupa, hamkupewa nyie. Nyie mlimnyang'anya Adamu bustanini, aliuza ile nafasi, lakini Yesu Adamu wa pili alikuja kairudisha hiyo nafasi. Na ndio maana tunajidai tuko kwenye nafasi zetu, na mimi lazima nihubiri kwenye nafasi yangu, maana sijui kesho atakayokuja. Leo ndio naijua, lazima niseme. Nalinga mundumu na mkwaka, acha niseme. Samahani, leo nitapiga piga kitume tume kidogo, lakini hakuna namna ili tupone, kwa sababu hili ndio kanisa tunalotaka, kanisa lenye fire. Yesu hatutaki alikute kanisa liko vuguvugu, mtu yuko kwa shetani, yuko kwa Mungu. Hakuna. Umeamua. Unajua hata jeshini mkienda kule lazima mpange mstari uwe sawa sawa, si ndio hivyo jamani? Hata kama una kitambi namna hii unanyoshwa na kamba, wale wako kitambi kitokeze kwenye kamba, utanyoshwa na buti kama unazingua. Sasa na sisi kuna watu wengine ni wakali, hatuna namna. Hai, tena ngoja nitoe na cheo hapa, nasema niingie kwenye nafasi ya kitume, kwa sababu hata vyeo vilitukuta kwenye utume. Watu hawaelewi. Kuna watu wengine wanafikiri vyeo ndio kile mtu ulichoitiwa. No, hatujaitiwa vyeo. Hatujaitiwa vyeo pastor. Tulichoitiwa ni wito, na Yesu anaagiza tena ni amri. Anasema enendeni mkawafikia watu wote, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote ambayo Yesu aliagiza. Ndio haya yaliyosalia tunakufundisha.
Walizingua pale nani Songwe. Nafikiri mchungaji hapa Mkongo anajua Songwe ilivyokuwa. Wanyimenye Songwe mputi bure. Jaliumire. Na walichukua hata ardhi ya pale wakapeleka Malawi. Alafu wakawa wana miungu yao pale. Wakaweka akasema hii Songwe ni ya wao. Yaani humu duniani kuna watu ni miungu. Na wanajitutumua kabisa, sisi ndio miungu. Tena mbaya zaidi, wengine tunao makanisani. Yaani mnachoniuzi, hata msiniangalie vibaya. Kinachoniuzi, yaani usikafikiri jamaa alipenda kuvaa hiyo suti kila mwaka, miaka nenda rudi. Kuna wauni wamenyang'anya, wanampa kisepe cha suti, alafu wao wamechukua suti ya kwake. Sasa leo tunakuja turudishe suti za watu, zitarudi, fedha za watu zitarudi, nafasi zao zitarudi, walionyang'anya nafasi. Haya, kuna watu wengine itakiwa wewe wakurugenzi hapa. Yaani Mungu akikucheki katika ulimwengu wa roho anajua kabisa wewe ni bonge la mkurugenzi. Hata miondoko ya kikurugenzi, yani hata unajua miondoko ya watu ababakatena ni utafikia nenda msibani tena nakimbia. Lakini miondoko ambayo Mungu anakuangalia katika ulimwengu wa roho, yani ni ya kimbingu mbingu. Huna haraka. Unajua kama ni haraka ni ya kwenda wapi? Mbinguni tu. Sina ajenda na mtu, nina ajenda na mbingu. Sina makubaliano na wewe, nina makubaliano na Mungu. Sasa Mungu akicheki anaona kabisa kuna wakurugenzi hapa, kuna waheshimiwa wabunge hapa, kuna wakurugenzi si wa nini, kuna mameneja hapa. Lakini unashangaa mtu ukimwangalia akatere, yani akatere, yani amechoka mbaya, alafu amebaki na roho kwamba mbinguni tunaenda kwa imani. Alafu huku duniani Biblia inasema mkitii mtakula mema nchi. Yanakuta nakula machungu ya nchi, maana mema tumewachia nani? Lazima tung'ang'ane. Hiyo nayo ni vita. Kanisani sio kuimba tu, sio kububujika namna hii tu. No, kuna ngazi ya ziada, lazima uingie ndani ukapangue waliozuia. Mungu anasema nitakuonyesha hazina iliyoko sirini. Kama viko sirini, lazima uwe na kodi ya kufungulia. Huwezi ukaingia hivi vitu vya sirini havifunguliwi na fungua na ovyo ovyo, inafunguliwa na wachache waliofunuliwa na Roho Mtakatifu, ambao sauti ya Mungu inasema ndani yao. Wakiingia tu wanabonyeza nkacha, maisha yanaendelea. Jinsi nafasi ya mtu inavyowezwa kuwindwa katika vipindi vikuu vya maisha yake. Kuna vipindi kama vitatu ambavyo unaweza ukawindwa kama mtumishi wa Mungu, kama mlokole. Usinione mimi nakuja hapa na dundo kafikiri na mimi nimeokoka juzi. Tumepata shida tena sio nyepesi. Nakumbuka siku moja nafanya mtihani wa form 2, sina hela, kuni hamna, niko kwenye shule yetu inaitwa Kipoke. Wakati nikiwa form 2, unacheki kuni hamna, hela hamna, huku nyumbani miaka hiyo hata simu hamna. Alafu unaangalia hapo, inabidi ukatafute mahindi kwa majirani, ukakaange upige mtihani. Sasa nakumbuka siku hiyo hali imegoma, kuni hakuna. Nikaanza kucheki notes za form 1, nikasema hii what is biology nishasoma hii. Nachana nachomea mahindi, naangalia notes za geography, what is geography? Najua hii naifahamu, nachomea mahindi. Unapiga ye. Unajua ukiwa na hatima kubwa hata mapito yako ni makubwa. Ukiwa na nafasi kubwa hata njia sio, na usijifananishe na fulani. Sio kutunongi na nyewe akina mama mnaotufananishaga wanaume na wengine, tuko tofauti, kila mtu yuko kivyake. Acha kujifananisha na mwenzio. Na wengine mnakosa taarabu. Yaani namuona fulani yuko vizuri, nani alikwambia yuko vizuri? Ana pressure za ndani kwa ndani, atakufa muda si mrefu. Yuko vizuri, nani alikwambia yuko vizuri? Mpaka mwingine anaanza kufananisha hadi kanisa. Yaani kanisa letu, nani alikwambia kanisa la Yesu ili ujalifia we kanisa? Ili ni la Yesu. Kwa sema kanisa la Yesu, sisi ni viungo ndani ya Yesu, ni viumbe ndani ya Yesu. Tunaubeba mwili wa Kristo kuhakikisha bwana harusi atakapokuja atukute mavazi yetu yametakasika, sio yamenajisika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niongee vitu hapa. Vita ya nafasi ya mtu inaweza kupigwa kulingana na nyakati tofauti tofauti. Na ni kweli vita ya mtu inaweza ikamfikia kulingana na nyakati tofauti tofauti. Ngoja nikwambie, vita kwanza haianzi hapa tulipoanza kanisani. Na ukiona eti vita imeanza kupigwa eti kwenye kwaya yako, unasema yani watumishi nina vita, nina vita. Shetani haijaanzia hapo. Vita inaanzia ukiwa mimba inatungwa. Yani vita inaanza kwenye tumbo. Kule ndani ndio shetani anaanza. Kwa sababu ngoja niwaeleze wapendwa, Mungu anafanya kazi na wanadamu.
Shetani naye anafanya kazi na wanadamu. Hawa watu wawili ni mashindano na tuko vitani, na ndio maana vita inaanzia kwenye tumbo. Kuna watu mpaka Mungu akasema humu ndani watu wanagombana, kuna mataifa mawili. Wakati Mungu akumwahidi yule jamaa kwamba unaenda kusimamia mataifa, alisema utakuwa taifa kuu. Sasa mwisho wa siku akajikuta kuna mataifa mangapi? Mawili. Wakati Mungu amesema unaenda kusimamia taifa, sasa haya mataifa mawili yametokea wapi? Kuna vita, na ilianzia ndani, na hiyo vita haikuanza kwa mdogo, ilianza kwa mkubwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu mkubwa ni lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kitu kilichomuuzi sana mfalme wa Misri katika mapigo yote 9, lililokuwa limemtesa sana ni moja tu. Na hapa tunawatarget wale wachawi, tunawatafutia fimbo hii. Tumewatumia vyura mnazingua. Tumewatumia majipu mnazingua. Tumewatumia maji kuwa damu mnazingua. Sasa pigo hili, na leo nitakwambia hiyo siri. Ukiona wachawi wanakuzingua leo, mwambie mwenzio pastor leo anatupa siri. Sasa Farao alichokifanya, mapigo ya kwanza akaleta ngumu mbishi. Na ndio maana watumishi mseme mkashangaa shetani mbona kila siku leo tunapiga huku kesho ananyanyuka huku, mnafumua huku kesho kutwa ananyanyuka huku, mnapiga kwenye kwaya yuko kwenye maombi, mnapiga kwenye maombi yuko kwa wazee, mnapiga kwa wazee kaimia kwenye nyumba ya mchungaji, anafurukuta mle paranganyua paranganyua, akiona amezidiwa kwa watoto. Jamaa ana adabu haya. Sasa Farao alichokifanya, akaona hapa huu msala huu. Cha kwanza kawa ngumu, cha pili ngumu. Pigo lililomtesa ni la uzaliwa wa kwanza. Kile kwa nini uzaliwa wa kwanza? Kwa sababu uzaliwa wa kwanza lilikuwa ni lango. Ile ilikuwa ni nafasi. Lango tu ni nafasi. Yaani kukaa kwenye lango hiyo ni nafasi ambayo shetani anachokiwinda ni hiyo lango ambalo umekaa wewe kwenye hiyo nafasi. Hana ajenda na vitu vingine, yeye ana ajenda na hiyo nafasi. Sasa Farao alipopigwa kile kipigo cha uzaliwa wa kwanza, Biblia inasema Mungu alimpiga Farao na uzaliwa wake wa kwanza pamoja na miungu yote ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu wale watoto ilikuwa ni lango la kubeba miungu ya Misri. Sasa alipopiga wale watoto, maana kalipiga lango la miungu. Okay, watu wanielewe. Kwani mganga akitaka kurisisha anaanza mtoto wa pili wa kwanza. Wakitaka kufanya kafara wanaanza mwisho wa kwanza. Na hata wachawi wakitaka kurisisha uchawi kwa watoto wao wanaanza ikishindikana wa kwanza wanaenda. Kwa nini? Kwa sababu wa kwanza ni lango. Anajua siri zote, na wazee wanawekeza kila kitu humo. Wanajua huyu, hawa watoto ndio wataobeba miungu yetu hapa ya Misri, wataendeleza hii miungu. Sasa naye shetani alikuwa amewekeza kwa watoto. Mungu akasema no, hichi kiburi cha Farao nitashughulika naye. Siku zote napiga hiki anazingua, napiga. Akasema Musa, nakwenda kuleta pigo ambalo hata Farao pamoja na ubishi wake atawaruhusu tena kibabe muondoke. Pigo la watoto tena wazaliwa wa kwanza. Farao kilimuma kaamua tena kuwafukuza, tokeni na wewe watakutapika tu. Wale waliokufunga muda mrefu kwenye nafasi yako watakuachia. Unajua kuna memories za watu zimeshahama hapa. Yaani mtu anaanza kuwaza visamaki na machoro ngakupigifiki. Nani amekwambia hapa samaki unaanza kuwa? Tuko, mwambie tuko darasani. Nataka nikuonyeshe shetani sehemu anazopitia. Cha kwanza kwenye uja uzito, kwenye mimba. Amen. Ukisoma kwanza Mwanzo 25 21. Mwanzo 25 21 hadi 23. Kama kuna mtu amepata unisome. Biblia inasema Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Haya. Na akasema ikiwa ni hivi, anasema hivi, na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Na akasema ikiwa ni hivi, tuko wote hapo, ikiwa ni hivi kuishi, kwa nini? Jamaa, mama anasema kwa nifaa nini? Maana kanaona mateso. Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu wanafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja Litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. We bwana we, umesikia hiyo? Hao wote ni malango, na kuna utasa Mungu anaweza karuhusu kwa kusudi lake mwenyewe. Usio ukasema mbona vitu vyangu havitokezi. No, we bado ni tasa. Kuna wakati vitatokeza ukifika. Mungu ni wa nyakati na majira. Ndio maana nasema majira yale yale mnamo ule ule kitatokea. Sasa usio ukasema mbona mimi nimeomba sana, nimefunga, wameweka na miguu kichwani na mikono, haya mambo hayaendi. No, lazima ujifunze. Na Mungu anachokitafuta ni uvumilivu kwako. Kuna watu wanakemea sana mapepo lakini hawana roho ya uvumilivu. Kuna watu ni waimbaji sana lakini uvumilivu hana. Hata miujiza mingine ili itendeke lazima tuvumilie. Sikujua. Kumbe Mungu anakujua toka tumboni. Ukisoma kwa sema nalikujua toka tumboni mwa nani? Mwa mama yako. Kwa hiyo Mungu anajua, na shetani akishajua kwamba wewe Mungu anakujua, na nyota ya mtu inaanzia tumboni. Na ndio maana wachawi, sio kila mimba inaharibika, ni kwa sababu eti ni mpango wa Mungu. Mwingine shetani ameona wewe una kusudi, unaenda kuzaa rais, anaona kabisa wewe umezoea kukaa Igosa uzae rais, wewe kanyagia. Alafu mpendo naona sema na wewe na katumbo kako unakatiza tu, ametenda mema. Uombei wakina mama, ombeni hata uzao wenu, sio unajiregeza regeza tu kifua mbele eti kwa sababu wewe ni bosi unakatiza tu, hebu mtupishe mabosi. Sio mabosi, utapigwa. Lazima ujifunze kuatamia mtoto angali akiwa tumboni. Huyu Rebeka aliombea mtoto akiwa tumboni, alipoingia, kwa sababu alikuwa ni tasa, alipoingia kwenye maombi Mungu akamwambia, wewe huyu tasa sio hivi hivi, kuna kusudi nataka nilitimize, na hilo kusudi ni kubwa, sio dogo. Na ndio maana Mungu ameruhusu maandalizi makubwa yanahitaji muda mrefu, maandalizi makubwa na huduma kubwa inahitaji maandalizi marefu. Hata ili kanisa halikuzaliwa kama lilivyo, lilihitaji kutoka chini. Nakumbuka niliongea jana kwamba kalikuwa kajengo, baadaye likawa jengo, baadaye tunaongezeka, baadaye tunapiga ghorofa, baadaye tunakuta sio mchungaji mmoja, tunakuta wachungaji watatu. Kuna senior pastor, kuna assistant pastor, kuna assistant mwingine wa pastor, alafu kuna wainjilisti. Hakuna hata kubangaiza, wanachapa kazi zao, hata haujawapanga wao wanapiga. Wachungaji, wewe mchungaji unakuja na range yako umerelax, vijana wanachapa kazi. Sasa Mungu anawatafuta vijana kwenye nafasi zao, hawapo. Mungu akasema kuna mataifa haya yanachapana ngumi humo ndani. Sasa wewe jiulize, kama watu wametoka tumboni wanagombana, unataka kuniambia Mungu ndiye aliweka wagombane tumboni? Yaani abiki. Jamani, tutafakari. Aliyeweka haya mataifa mawili mle ndani ni mpango wa Mungu eti. Alafu mama wa watu alikuwa ni tasa, miaka nenda rudi, baadaye anarudi amemuomba Mungu. Sasa si ndio utasa unatoka? Nitawaambia siri iliyopo hapo. Wakati sasa amemuomba Mungu na Mungu anamwambia humo ndani kuna mataifa, na hayo mataifa hayajatulia, yameanza kuzichapa ngumi toka tumboni. Sasa kama watu toka, yani kumbe ndio maana naanza kupata picha. Hata Yesu wakati anazaliwa watu walianza wakasema watoto wote ua. Watoto wote miaka miwili kwenda chini piga panga. Nini? Kwa sababu hawa wamebeba hatima. Hawa watoto wamebeba, hawa waliokuwa wanazaliwa walikuwa wamebeba mpango wa Mungu, wamebeba kusudi la Mungu. Na ukiona kanisani wewe, hata nyumbani kwako vita iko nyumbani, usio ukasema vimezidi mimi najiuzuru. No, wewe umebeba hatima ya familia yako. Ukoo unahitaji wewe utoboe familia yako. Wewe ndiye mbunge mtarajiwa kwenye ukoo wenu peke yako. Wewe ndiye bosi na ndiye msomi na ndiye mwenye nyumba ya kisasa na ndiye mwenye magari makubwa makubwa na ndiye wewe ambaye ndio mkurugenzi unayesubiriwa hapa mjini. Yani watu wote wamenyamaza, unasubiriwa kidume, unasubiriwa mwanamke, lakini bado uko tumboni, na uko tumboni kuna vita, na hiyo vita lazima uishinde. Mungu anasema kuna mataifa mawili yametoka na pigana monani, yatakapotoka anasema mdogo atamtumikia mkubwa atamtumikia mdogo, na mdogo atamtumikia. Wewe bwana, cheki hiyo ngome inavyogeuka. Unasema hawakujui, hujulikani kwa sababu hujakaa kwenye nafasi. Ukikaa kwenye nafasi utajulikana. Sasa labda nieleze hawa jamaa kwa nini walikuwa wanagombana tumboni. Very simple, kwa sababu Mungu ametangaza kwamba mkubwa atamtumikia mdogo na mdogo atatumikiwa na mkubwa, si ndio hivyo? Maana yake pale pale ile ni vita. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Niliwaambia uzao wa kwanza ni nini? Lango. Sasa Mungu alipocheki lango Alijua kabisa ile lango lilishaharibiwa. Kumbe mtoto, nimewambia mtoto anaharibiwa toka tumboni. Mungu alikujua hata kabla hujazaliwa. Sasa shetani naye anawahi kabla hujatokeza. Anajua huyu mtu atakuja kuupindua ulimwengu. Anapiga. Sasa alianza kupiga lango la kwanza. Alivyopiga Mungu akacheki. Akaona hapa nikiruhusu azaliwe mtu wa kwanza hata toboa, mpango wa Mungu hautatimia. Alichoweka akaamua kupiga utasa, kacha. Ngoma iendelee kusubiri. Inasubiria mpaka kusudi la Mungu litimie, kwa sababu Mungu anapoanza anaanzia mle ndani, akishindwa mle ndani ndipo anaenda hatua ya pili. Amecheki lango limeharibiwa, huyu uzaliwa wa kwanza atakayekuja kuzaliwa tayari lango lake limeshaharibiwa. Sasa Mungu anacheki, maana yake kusudi langu halipo huku. Na kama alipo kusudi kwa huyu, maana yake atakayefuata na amishia kusudi langu litakuwa kwake. Ndipo sasa mataifa mawili yakaanza kugombana, na yule jamaa angekuwa na roho wa Mungu wasingegombana, wala Mungu asingeruhusu mataifa mawili. Lakini kuna mataifa mawili, maana yake kuna roho mbili ziko ndani zinasumbuana. Hata leo hata kanisani tuna roho za namna hiyo. Palipo Mungu shetani naye yupo. Tunahubiri naye amekaa pembeni anakunongoneza, Bwana wewe hapa kanisani sio kwako. Nataka nikuambie, kaa kwenye nafasi yako na endelea kumuomba Mungu kwa wakati na majira. Hata kanisani kwako kama wakujui, kuna wakati Mungu atakutambulisha mwenyewe, utajulikana tu. Hata sauti yako kama mbaya, kuna wakati itakuwa nzuri tu, itakuwa viwango vya juu. Wewe vumilia, kaza msuli wa imani, wewe atamia kwa maombi, endelea kuombea hata kama umekaa ubachela miaka 18. Hello? Maana mtu mwingine mpaka mnaanza kuuliza urewe. Afu jamaa unakuta tena watu kama hao wakali kweli. Nasikia nini nini? Yaani anajifanya haelewi kwamba tunamwambia Bwana oe. Nini? Na. Mmoja nakumbuka nimkuta wakina mama anauza ndizi wamekazana. We baba wewe una shida gani? Uoe. Jamaa kali kweli, sitaki. Nini? Mnanilazimisha. Mimi niliwachapa tu swali moja, nikasema samahani, huyo mnayesema aoe, ye mwenyewe kaolewa. Sasa ye mwenyewe kaolewa katika ulimwengu mwingine. Nyewe katika ulimwengu wa kawaida mnasema aoe. Na mkiona jamaa linavuta miaka nenda rudi, ni kifungo. Mfungueni hizo sanda, fungueni hizo kamba. Mwambie tena inapobidi wakina mama, ndio hapo maombi ya maombolezo. Sio unakula kula tu chapati, unafunga. Funga hata kavu, funga hata kadhaa, funga hata siku kadhaa, piga mle ndani. Humu kanisani sidhani kama mnazuia watu wasiombe. Mtu unatoka mlango nyumbani kwenu kuna zinguna kadisha kamoja, usiwapigishe kelele watu. Njoo kanisani. Piga hapa. Sio mpaka waambie, sio mpaka mchungaji atangaze maombi. Hiyo roho hiyo, hilo ni lango tunalifunga kwa jina Yesu. Hatulitaki hilo lango, tunafungulia lango la kimbingu. Tunataka Mungu aingilie kati. Ili kanisa sio la mbelile mbelile. Roho ya umbelile mbelile tunaifuta, tunaizika, haitainuka na mtu hapa. Hata kama wachawi walikukandamiza, watakuachia tu. Na kulikuwa na ushirikina wa kufa mtu mle ndani. Watu kumbe waliwasomea wenzao kwamba wewe ni wa kiswaswadu, wewe ni wa kiswaswadu, wewe ni wa kiswaswadu, wewe ni wa kiswaswadu. Alafu wakaenda mbele zaidi, wakasema kwenye biashara, wewe utauza maembe, utauza machungwa, utauza vitunguu, utauza nyanya. Wewe yakaenda kwa mwingine akasema wewe utauza maparachichi. Alafu akifuga, mkiyavundika mnaita, akiyaweka ndani siku tatu yameharibika. Anakuja mchungaji, maparachichi yameharibika. Sasa mchungaji unajuzi ngoma kweli, maana wale jamaa na wakipiga huko wanapiga kila eneo, wamepiga kwenye biashara, na walivyopiga kwenye biashara wakapiga hadi kwenye ndoa zao. Cheki kazi inavyokuwa ngumu. Yaani nyumbani ya kusomeki, kwenye biashara ya kusomeki, maparachichi yameoza kama ndoa ilivyooza. Sasa mle ndani mnakutana ama zako ama zake. Alafu waliwawekea mstari kwamba wewe hakuna kuvuka hapa, hii alama marufuku. Yaani wakasema kabisa wewe kwenu, wewe mwisho la saba na hautatoka, hautakuwa na duka, wewe ni wapo tu. Wewe kama kikichanganya sana, wakamcholea utaishia kuuza mkaa. Na hii ni kweli kabisa. Kuna watu wamecholewa, kuna wengine hata hapa naongea wamecholewa kwamba wewe usizidi 100,000, ukizidi 100,000 on time kukukonyoka, alafu unaanza sifuri. Kuna wengine mmeandikiwa hamtazidi milioni, na ndio maana toka umeanza haujawahi kushika hata milioni 1. Ikifika 999,000 unaanza zero, mara unasikia msiba umetokea, hela zote kwenye msiba. Unajua mpaka ibidi nikae vizuri. Mnasemaje? Tulikuwa tunakuja kuiba pesa. Kwa hiyo mlipokuja nasema tumekutana kitu kizito. Na akataja kabisa huko kwingine tumeenda tumeiba Sitaji kanisa wenda ni la kwenu. Lile kanisa tumeiba, lile lingine tumeiba, na hili tumeiba. Tulivyokuja hapa tukasema tujaribu moto tuliokutana. Alafu akasema sasa ili kanisa mchungaji, na anajua kabisa, akasema mtumishi, hili kanisa lako tunashindwa kwa sababu kafara zote ndio limezuia. Kwa hiyo inabidi ili utuachie sadaka. Mpaka siku moja akasema tunaomba tukununulie Costa uachie ngazi. Ndio unaanza kupata picha kwa nini Yesu alisema na shetani live. Naambiwa achia ngazi tukupe Costa, itakuwa inapiga tena. Wakanitajia ruti, unapiga mjini Tunduma, mjini Tunduma. Nikafumua. Baada ya kufumua sasa hivi cheki. Juzi nikawa nawaambia, kwa sababu nilikuwa naongea hivi hivi, nasema hapa Songwe ni bonge la lango, hapa Songwe kuna fursa, hapa Songwe kuna viwanda, hapa Songwe kuna matajiri. Watu wakawa wananicheki, mchungaji na amevurugwa huyu. Lakini juzi juzi wameanza kuona kasi inayoenda pale Songwe sio nyepesi. Niambie ukweli, viwanda vinajengwa vya kutosha. Juzi amekuja kuzindua waziri kiwanda cha 4 kwa Afrika kinatua pale Songwe. Wewe utaniambiaje lango halijafunguka? Na Mungu aliniweka kwa kusudi pale. Walikuwepo wengi, lakini kila Mungu mtu amemweka kusudi lake. Kuna wengine kazi yao ni kupita kwenye lami tu, lakini wengine ni kupika na makatapila wanatoa, na majaribu yao lazima yawe tofauti. Usinilinganishe mimi na wewe. Wewe acha niache mimi nilivyo. Mimi ndio Mungu kaniita kwa staili hiyo. Kama mimi ni wa kwenye magreda nitapita namna hiyo, wala sitajifananisha na mwingine, wala sita na sina haja ya kutafutana na mtu mwingine. Mimi nimeitwa kwangu na nitatoa hesabu ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mataifa yanagombana na haya yanagombana kwa sababu tayari wameingiliana interest. Tuambiane tu kweli. Hivi ukiona watu wanagongana manake hivi mnachozinguanaga kanisani ni nini? Tuambizane tu kweli. Mpaka vita inaanza ni nini? Naam? Huko kilabuni hazipo. Kwa hiyo mnataka kutuambia nafasi yani nyeti na nzuri ndio ziko kanisani. Tena ngoja niwaambie pastor, inakupa siri. Siri wamesikia hawa. Sasa hawa wachawi ngoja nikwambie wanachokifanya na wao ili muone wanavyong'ang'ana hizi nafasi. Hata mkitangaza uchaguzi kanisani kwamba hata kama unateua, wanaanzaga kujipanga katika ulimwengu wao wa giza. Vuta uvumilivu, endelea kuvumilia, na unapovumilia kaa kama huyu mama alikaa akaendelea kumuomba Mungu, Mungu nisaidie kwenye nafasi. Yawezekana nimebeba bonge la mfalme, yawezekana nimebeba bonge la mfanyabiashara, ndiye atakaye kuja kubeba familia yako, ndiye atakaye kuja kubeba ukoo wako. Acha kulaumu, usilaumu hata kama ulipata mimba kwa bahati mbaya. Atakayezaliwa sio bahati mbaya. Huyu atakayezaliwa unaweza ukashangaa kwa lilango, wewe unafikiri bahati mbaya, kumbe njia za Mungu hazichunguziki, wala mawazo ya Mungu sio ya wanadamu. Wewe ukasema bahati mbaya. Biblia inasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wewe uliyekataliwa, ngoja nikwambie, hata kama kuna wengine baba zenu waliwakimbia, watawatafuta tu, kwa sababu kuna wakati unakuja Mungu atakapotimiza kusudi. Na ungekuwa huko kwenye kusudi usingezaliwa. Umezaliwa, ndio maana Mungu ameweka kusudi, na hilo kusudi lazima ulitimize ndipo uondoke. Lazima watu wakuone wa tofauti, lazima waone magari yako, waone nyumba yako ya kisasa, waone biashara yako. You are a businessman, you are a businesswoman. Watu wakuone wewe mtu wa tofauti. Tumechoka kuwa watu wa chini. Yale mawazo ya zamani na mgando hatuyataki tena. Biblia inasema yaangalieni yaliyo juu, haya ya chini achana nayo. Hatutahangaika na ya chini, tutahangaika na mbingu zinatuambia nini. Yesu akasema ombe salini namna hii, ufalme wako Baba yetu uliye mbinguni. Manake una baba aliyoko mbinguni. Acha kuhangaika kwamba na mababa wengine, hata kama amekuzingua, yupo baba anayekujua kuliko huyo. Yeye aliyekuruhusu ukazaliwa, aliyekuruhusu ukatungwa. Na wewe huyo mama ilikuwa ni sehemu ya kupitishia tu, lakini wewe ni lango, wewe ni baraka, wewe ndiye utakayelitegemeza hili kanisa, wewe ndiye mchungaji mtarajiwa ambaye una power, wewe ndiye mwinjilisti mkubwa utakayehubiri Tanzania, wewe ndiye mfanyabiashara utakayetoka Mbeya kwenda Dubai, utakwenda nchi zote hadi wapi, utarudi, ndio wewe. Wakina mama tunawaombeni, msitamkie maneno magumu tukiwa kwenye matumbo yenu. Na mabinti mpo, wakina dada na vijana pale. Mimi nilishangaa na nilikuwa sielewi kwamba kumbe waliwachorea vijana wa kike hakuna kuolewa kwa harusi.
Na unaolewa kwa mwezi mmoja unarudishwa kwenu. Achawi anadharau. Na hii sio kwamba iko nje, mle mle ndani. Tena wengine wana seti mitambo tunao mle ndani. Na ndio wanakuwa na vierere kweli. Kutangulia tangulia. Tena wengine tumewagundua, mnajifanya mko karibu na mchungaji ili tusiwagundue. Lakini bahati nzuri na kuna watu wanafiki kama wachawi. Hapo unaweza ukashangaa vibinti haviolewi, kumbe wao wameshavichezea. Wanahakikisha hivi vibinti hakuna kuolewa, wamevipa roho ya tamaa, uzinzi wa kufa mtu. Kila kikipita kinawaka tamaa tu. Kikiimba hapa kimekaa mkao tu, tafadhali nipigie. Sichukie. Lakini nataka niwaambie, na hii ndio roho moja hapo iliyoko hapa, hata kama hujui. Mabinti wa hapa wamepandikizwa roho ya uzinzi. Ni hatari kupita maelezo. Hata kama mtaki, msitake, huo ndio uhalisia. Mimi sisali hapa. Na hii mambo sijajulia hapa. Nimejua hata kabla sijaja kwamba kuna hichi kitu. Wakati niko kwenye maombi yangu ya usiku nikaambiwa hapa kuna tubinti wanahakikisha wanatutesa na tunatumikishwa kweli. Sio kwamba tunapenda, kuna na waliopanda hiyo roho pastor wako humu, tutashughulika nao. Mimi nafikiri nahitaji kuomba ili tushughulike na hii roho. Haiwezekani, kwani dada zetu wamekosa soko? Wanajiuzauza tu ovyo ovyo, buku 2, buku 5, voda faster wanaita. Alafu akija hapa hawaoni hata hofu. Wengine hadi kwenye kwaya humo wanatafutana. Hello? Are we together class? Tuko pamoja?